Naam, karibu tena. Hazina ya NSSF inazindua mpango mpya unaowalenga wafanyabiashara katika sekta ya jua kali. Eva Siba anazungumza na afisa mkuu wa hazina hiyo kuhusu uzinduzi wa mpango wa Haba na Haba.
Rashid Abdalla, ulivyosema ni hakika kwamba hii leo kutakuwa tuna uzinduzi rasmi wakati wote, hasa mwendo wa tuseme tu kwamba mwendo wa alasiri hivi wakiweza tu kuzindua rasmi huduma huo kwa jina Haba na Haba. Walivyosema wahenga ni kwamba haba na haba hujaza kibaba, na haba si maana yake imeweza kupatikana ya methali hiyo. Na moja kwa moja tutaweza kujiunga na meneja mkuu wa hazina ya malipo ya uzeeni aweze tukuelezea pengine umuhimu wa mradi huu au mpango huu na ni walengwa ni akina nani. Ukianza tu kwa kujitaja jina, pengine tuambie mbona mmeamua kwamba mtaweza kutembelea wafanyabiashara tofauti tofauti. Tuliko hapa ni soko la wakulima, mambo vipi?
Asante sana Bwana Siba. Kwa majina naitwa Antonio Merikwa. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa hazina ya NSSF, na leo tuko hapa kuzindua huduma itwayo Haba kwa Haba. Alivyosema Siba, haba na haba hujaza kibaba. Madhumuni hasa ya kuzindua hili huduma, utakumbuka kuwa hazina ya NSSF ilianza mwaka 1965, na tangu uzinduzi wake huo wakati baada ya kupata uhuru wetu, tangu hiyo siku hadi sasa hatujakuwa na huduma ambayo haswa inataka kuwasaidia wachuuzi rejareja, waliojiajiri na wale wanabiashara wadogo. Sasa hii huduma tunazindua ni tofauti na zile huduma zingine kwa sababu mbili. Kwanza, urahisi wa kutoa pesa. Tunatumia mtandao wa USSD, inafanya mtu atoe kwa urahisi. Ya pili ni uwepesi wa kutoa, maanake unaweza toa shilingi 25 kwa siku na unaweza itoa saa yoyote mahali popote ulipo, mradi tu uko na simu ya kawaida ya rununu.
Hebu pengine tu swala la mwisho tuambie, mtu anapotoa, umesema kwamba kiwango cha chini kutoa kwa siku ni shilingi 25, atazitoa kwa muda gani na ni vipi ataweza kuzipata pesa hizo kwa muda gani?
Asante sana. Utatoa shilingi 25 kwa siku, na baada ya kutoa kwa miaka 5 utaweza kuchukua 50% ya uliotoa, ama utaweza chukua yote kama umetimiza umri wa kawaida wa kustaafu. Yeah.
Tunapomalizia tuambie tu kiupesi, pengine mnatarajia, mnalenga kiwango kipi cha watu idadi gani? Tunajua kwamba soko hili peke yake lina zaidi ya watu 10,000 wanaofanya biashara katika soko hili. Mnalenga wangapi na kwa muda gani?
Kwa kuanzia tunaanzia hii soko, manake kuna watu zaidi ya 4,000 kwa kila wakati wanaofanya biashara hapa. Lakini mpango huu tunaozindua leo na tutaipeleka kila mahali kwenye nchi. Kila mwananchi ambaye anafanya biashara ndogo na ambaye si mwanachama wa fuko lolote la hazina ataweza kutoa pesa katika ili mpangilio na huu huduma mpya.
Taraji nini ufikapo wakati wa kuzindua rasmi leo, niseme kwamba mwendo wa saa 2, samahani, saa 8 hivi, tutarajie lipi?
Tutazindua, tutawapa ile namba ya USSD na tutaonyesha jinsi na umuhimu wa kutoa pesa kwa wakati huu, ndipo utakapotumia wakati utakapostaafu. Asante.
Haya Rashid, ulivyosikia hiyo tu ni kwa muhtasari. Tutaweza kupata mengi kuhusiana na huduma hii ifikapo mwendo wa saa 8 alasiri, ambapo tutakuwa tu tukitangaza moja kwa moja kutoka soko hili la wakulima, ambapo tutarajia kwamba wengi wataweza tu kujisajili na kuweza kutoa shilingi 25 kati, niseme tu kwamba kipimo cha chini kwa kila siku, na pesa hizo mmoja anaweza kuzifikia vile ulivyosikia kutoka kwa afisa mkuu mtendaji kwa jina Daktari Anton, akiweza kusema kwamba unaweza zipata baada ya miaka 5 kwa niseme kwamba 50% ya kile utakachokuwa umeweka kufikia wakati huo. Na pia kwa kumalizia ni kwamba utaweza kupata pesa zako zote wakati utafika miaka ile ya kustaafu iliyowekwa na katiba ya Kenya, ambapo niseme kwamba ifikia hapo utaweza kupata pesa zako zote utakazokuwa umeweza kujiwekeza kwa muda huo. Kwa mengi zaidi tutasubiria tu hadi mwendo wa saa 8 hapo ambapo tutakuwa tukipeperusha Taarifa hii kwa moja kwa moja kwa runinga yetu ya Citizen kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Rashid Abdallah, langu jina Evans Asiba.